Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema siku ya leo, lakini katikati ya neema ya siku ya leo natamani tujifunze kitu kimoja. Leo tutajifunza habari ya njia tatu ambazo zinaweza zikakusaidia kufanikiwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Njia tatu ambazo zinaweza zikakusaidia katika kufanikiwa katika ulimwengu wa roho na mwilini. Tunapozungumzia habari ya ulimwengu wa roho, tunazungumzia habari ya mambo ya Mungu, na tunapozungumzia habari ya ulimwengu wa mwili, tunazungumza habari ya uchumi na maendeleo. Ndugu zangu, jambo la kwanza ili uweze kufanikiwa ni kumwomba Mungu na kumtanguliza Mungu katika mambo yako yote ambayo unatarajia kuyafanya. Kumwomba Mungu katika mambo yako ambayo unatarajia kuyafanya. Iko mipango mingi ambayo umeipanga kwenye maisha yako ili kusudi uweze kufanikiwa. Mambo hayo hayawezi kufanikiwa kama hatumshirikishi Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, una kila sababu ya kumshirikisha Mungu kila itwapo leo. Asubuhi unapoamka, mwambie Mungu, nakuja mbele zako, ninaomba unisaidie katika 1, 2, 3. Watu wengi tumesahau kumwomba Mungu na kumtanguliza Mungu kwenye mambo yetu, kwa sababu shetani yuko kazini, hahitaji maendeleo hayo ambayo unayafikiri, na anapokuta unafanikiwa ndipo anapoleta vitu vingi sana, analeta vitu vingi sana ili kusudi viharibu mfumo na mipango ya maisha yako. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kufanya kazi. Panga mipango, lakini fanya kazi. Wako watu wengi ni mafundi wa kupanga sana mipango. Akikupangia mipango kwa kweli unaweza kuamini kwamba kweli huyo mtu yuko vizuri, lakini kwenye utekelezaji unakuta ni zero. Hatuwezi kufanikiwa kama tutapanga mipango alafu hatutekelezi. Fanya kazi, fanya kazi kwa bidii kutekeleza mipango ambayo umeipanga kwenye maisha yako. Mfano, natamani kujenga nyumba nzuri, natamani kununua gari, basi ingia kwenye utekelezaji. Gari haiwezi kuja hivi hivi bila kufanya kazi. Nyumba unayohitaji hiyo haiwezi kuja kama haufanyi kazi kwa bidii. Otherwise utakuwa ni mtu wa mipango, na mwisho wa siku watakuita ni mama mipango au baba mipango. Lakini jambo la tatu, uwe ni mtu wa kufanya tathmini. Uwe ni mtu wa kufanya tathmini. Fanya tathmini wa yale mambo ambayo umekuwa ukiyafanya au kazi ambayo unaifanya. Hebu ifanyie tathmini kwamba hii kazi ambayo ninaifanya, je, ina manufaa? Ina manufaa. Usifanye tu kazi bila kuwa na tathmini. Kuwa na tathmini ya wiki, kuwa na tathmini ya mwezi, kuwa na tathmini ya nusu mwaka, kuwa na tathmini ya mwaka mzima juu ya mambo ambayo umeyapanga. Umepanga kufanya kazi fulani ili iweze kukuletea kipato fulani kwa ajili ya maendeleo ya mipango fulani. Lazima ukae chini ujiulize kwamba hii kazi ambayo nimeifanya mwaka huu imekuwaje kwaje? Changamoto zake ziko wapi? Nimefanikiwa wapi? Nimekwama wapi? Ukishafanya hivyo ni rahisi sana wewe kuchukua nafasi na kutafuta njia mbadala wa changamoto ambazo zimeibuka mbele ya safari au ndani ya safari yako ya utekelezaji wa mipango. Watu wengi sana duniani hawajafanikiwa kwa sababu hawana tathmini, hawana tathmini ya mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Ndugu yangu, ukitaka kufanikiwa, kuwa ni mtu wa tathmini, kuwa ni mtu wa kufanya kazi, kuwa ni mtu wa kumtanguliza Mungu. Hakika utafanikiwa sana. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, wala sikuache. Tuombe. Baba wa rehema, mwaminifu, Muumba mbingu na nchi, nina kila sababu ya kushukuru Mungu. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye amesikiliza ujumbe huu ambao unasema njia ambazo zinaweza zikatusaidia kufanikiwa katika maisha yetu au mipango ambayo tunafikiri mipango ambayo tumeipanga tunaweza kusogea nayo mbele. Baba, kila mmoja mmoja ukamtie nguvu, kila anayefanya kazi kwa bidii, kila anayekuomba wewe Mungu, kila anayefanya mipango na tathmini, Baba ukamsaidia na kumsikiliza.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kushukuru.